Imekushinda, la yukallifu Allahu nafsa illa usaha.
Naam,
La yukallifu Allahu nafsa. Kwa hiyo imekushinda, maana yake hutatakiwa kufanya hivyo hivyo. Sasa yategemea imekushinda kivipi. Imekushinda kwa maana ndio huwezi tena. Kama huwezi tena, ina maana unatakiwa kuja kulipa.
kulipa.
Ndio kulipa maana yake uje ulipiwe ukishakufa. Nadhiri.
Kulipa unaweza bado lakini ukuimaliza, mfano ufunge mwezi lakini ukumaliza mwezi umeacha baada ya siku pengine mbili au tatu.
Si lazima kwamba iwe mutawalia hapo. Tumepita hapa, si lazima iwe nini? Mutawalia. Katika ulipaji wa kafara na ulipaji wa deni la funga hakuna, inatofautiana. Tulipita leo hiyo hiyo kwamba tofauti yake ni kwamba huku hakuna ile sharti ya kwamba lazima zile siku zifuatane mutawalia. Kwa hiyo umefunga nadhiri yako siku zako 30 ulizoweka, umefika 15 ukashindwa, unapokuwa unapumzika. Ukishakaa sawa unamalizia idadi. Faida min ayamin ukhra, ulipe tu masiku ya ndani yatimie. Na kama tena umeshindwa kabisa, hukuweza, umefariki, ndio lile itabidi watu waje wakulipie kwa kufunga.
Ukuweza kufunga unaweza kutoa kafara. Ukuweza kufunga unaweza kutoa.
Funga ya nadhiri haigeuzwi. Nadhiri inabidi lazima iwe funga, tofauti na ile ya kule. Ile funga basi ya nadhiri, ukishindwa kutekeleza funga unalipa kafara, fidia. Hii ni lazima. Ndio maana hata wale waliosema kwamba mtu anafukiwa analipiwa funga kwa yule mwenye nadhiri, kwa sababu nadhiri haigeuzwi. Nadhiri itekelezwe kwa kile kile kitu ambacho kimefanyika, alichokikufungia mwenyewe, kwamba mimi nitafunga, kupatikane funga, sikuja kulipa vyakula, kwa sababu ni nadhiri, haigeuzwi. Ndio maana wakasema kwamba zile hadithi zilizokuja zile, mama yangu aliyeka nadhiri atafunga, je, nimfungie? Hakufunga mpaka kafa, mfungie, kwa sababu ni nadhiri ilikuwa. Na zile zote zilizokuja kwamba nilikuwa mama yangu ana deni la mwezi mzima, anasema ni nadhiri, je, tumlipie? Akamwambia, kwani waonaje ingekuwa adaiwa pesa huyo, adaiwa na mtu, si ungemlipia? Ndiyo, basi deni la Allah linafaa, lina haki zaidi ya kulipwa, kwamba ni funga ya nadhiri. Ndio maana anafungiwa. Ndio maana wakasema wengine, kama si funga ya nadhiri hafungiwi, analipiwa nini? Chakula, kwa sababu funga ile kule ya kawaida ile inageuka, imekuja pande mbili. Utatoka kwenye kitendo ibada ya abadani, ukatageuza utakwenda kwenye ibada ya nini? Ya mali. Tupo? Kwa sababu ibada ya mali inafaa kufanyiana. Ndio kule Mtume sallama alichinja kondoo wa kwanza, akasema ya Rabbi, huyu ni kwa ajili yangu na watu wangu. Kwa hiyo kachinja kwa ajili yake, kawachinjia na watu wake. Akachinja mwingine akasema huyu kwa ajili ya mafukara katika umati wangu. Mimi naye pia kashatuchinjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja eh? Kwa sababu ni ibada gani ile? Ya mali. Wallahu a'lam. Naam.
Labda mimi na maswali mawili kwenye itikafu. Hii kufanya la kwanza itikafu kwa kusafiri kukusudia msikiti,
Kusafiri?
kukusudia msikiti.
Naam.
Kwa mfano na Dar es Salaam msikiti fulani kwa ajili ya itikafu, au na Pemba kwa ajili ya itikafu. Vipi ufafanuzi wake?
Huo si haramu. Si haramu. Ila ilichokatazwa ni ile imani ya kwamba nikenda msikiti fulani itikafu yangu itakuwa na thawabu zaidi kuliko itikafu nikikaa msikiti fulani. Tupo eh? Hiyo ndio iliyokatazwa, haipo hiyo. Ndio Mtume akasema hakufungwi safari kwa nia hiyo ya kwamba nitapata zaidi, ila kwenye misikiti mingapi? Mitatu tu ndio unaweza kufunga safari kwa nia hiyo, kwa sababu ibada ifanywayo Masjid al-Haram ni tofauti na msikiti mingine yote. Lakini ukitoa hiyo misikiti yote ni sawa, lakini hukatazwi kusema mimi nataka nikakae itikafu Dar es Salaam. Pengine una sababu zako za msingi tu. Pengine nikikaa hapa Muhajirina, hapa bwana sijakaa, watu watakuja nitoa huko huko, nitakuwa sipati utulivu, si ndio? Hiyo sunna ipo ya kwamba ukiona watu utulivu, unaweza kwenda sio utulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitia, kuna Ramadhani moja alitia nia Ya kukaa itikafu. Akamuamrisha mjengaji wake wa hema amjengee mle msikitini kihema chake. Sawa, akajenga kihema chake pale, matakiwa awe ajitenge. Anakuja siku ya pili anakuta vihema vitatu pale vishakuwa. Baada ya cha kwake kuna na chengine na chengine. Akauliza, haya hichi chengine cha nani na cha nani? Akaamba hichi mama Aisha naye akasema ajengewe hapa. Naye aje akaitikafu hapa. Haya na hichi chengine hichi cha mwingine naye. Mtume akasema bomoa yote. Na mimi nishahaidi sitaki tena kwa itikafu. Alikuja kukaa mwezi wa Shawwal. Kwa sababu ya nini? Huo utulivu eh? Kwa hiyo kumbe kuna sababu ya kutafuta utulivu. Unaweza ukasafiri, ila usitie nia kwamba nkenda nkikaa kule nitapata sababu zaidi. Misikiti yote iko tena, kama utakuwa una marumaru na wewe mwingine hauna tamaru, vumbi tupu, sababu ni zile zile. Wallahu a'lam.
Swala la pili shukran ni kwamba hapa tuliposema ile ibada ya kiwiliwili na mali mtu anaweza akafanyiwa, lakini hapa kuna mtu fulani alikuwa na uwezo wa kwenda kule Maka, alikuwa na mali na alikuwa na afya, lakini hakwenda. Alipofariki sasa, akaunti zake pesa ziko nyingi. Sasa watoto wake wakasema aendewe hija. Hili shekhe iko vipi?
Hili lina khilafu katika maulama kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kuhiji na muda aliupata wa kwenda kuhiji hakuhiji mpaka kafa, je, akahijiwe? Ili kuna khilafu za maulama. Wako maulama waliosema hata kwenda hijiwa, lakini wapo waliosema huyu madhali muda aliupata hakufanya hahijiwi, kwa sababu mwenyewe hakufanyaje? Hakufanya. Hiyo kuna khilafu la ulama kwamba we mwenyewe ulikuwa na wajibu na una uwezo wa kuufanya, halafu hukuufanya kwa uzembe tu, mwenyewe umezembea, basi hakuna kuja kufanyiwa. Lakini jamhuri wanasema atafanyiwa. Wale wao wamesema atakayefanyiwa ni yule ambaye aliyeka nini? Tunasema aliyeka usia kwamba jamani, nikifa kanihijieni, ndo akasema huyu atakwenda kuhijiwa. Lakini hajatia usia, yeye mwenyewe muda alipata uwezo anao hakwenda, wakasema huyo hahijiwi. Lakini wengine nafanyaje? Anahijiwa. Tupo pamoja? Msimamo mzuri ni upi katika miwili? Bora akahijiwe eh? Tunatakiwa sisi katika dini jamani, kuna kitu katika sheria wanaitwa ihtiyat. Kuna mlango unaitwa ihtiyatia, mlango wa kutafuta usalama zaidi. Kwa tunatakiwa tufanye tunaofanya, lakini kwa kupitia huu mlango wa ihtiyatia. Tutazame lile lililokuwa lina usalama zaidi. Tukichukulia kwamba halipiwi kwa mfano, tukamlipia sisi, tuko pamoja, itakuwa vipi? Kumbe halipiwi kweli, itakuwa ndo hakupata kitu, au sio? Haya, tukaenda tukanilipia, kumbe alipiwa, alikuwa, itakuwa vipi? Kapata eh? Hatukumlipia, kumbe ilikuwa atakaalipiwe wajibu. Kwa hiyo tunafanya lile lenye usalama zaidi eh? Usalama zaidi ni vipi? Tukamfanyie. Maana kama mfano tumekosea, basi itakuwa hakuna hasara ambayo imeingia. Lakini tukiwa tumepatia, maana yake ndio tutakuwa tumemtoa kwenye janga. Kwa hiyo tunafanya lile la usalama zaidi. Wallahu a'lam.
Zamani kidogo hii hadithi iliyosoma mwisho kwamba Mtume sawasawa alipochinjwa ile nyama akasema hiyo ni kwa ajili ya moja kama watu watatu. Hii hadithi nimeisikia, lakini kule nilipoisikia imenichachafa.
Ya kuchinja mnyama.
Na hii aliposema kama hii ni kwa ajili ya fulani fulani fulani, sababu tulikuwa na sheikh fulani tunasoma habari ya nia tu, semi vipande ambavyo vina mizozo, sababu asema wote wamekubaliana ni moyoni pale pale, kile kuitamka kwa ajili ya sunna. Kuna shehe akatoa hadithi hii akasema wale watu ambao wanasema Sunna nachukulia hii tamko la Mtume hapa. Sasa Sheikh kidogo tuombe tufafanue
Kwani nia maana yake nini? Sina waitu nia.
pahali pake ni moyoni.
Mbali ya pahala kwanza, acha na pahala. Hiyo kutia hiyo talafu tuseme watia vipi?
Ametamka sema na waitu
Nawaitu au sio? Je, alisema Allah nawaitu an adhbaha
akusema
anni wa an ahli, nawaitu adhibahati an fuqarai ummati. Allahumma, hii ni ombi anaomba, e Mola wangu, hadha an fuqarai ummati. Si sawa na hija. Unapokwenda kumuhijia mtu, kwani unasema nawaitu hijjata mutamattia li fulani, au unakwenda labbaika an fulani labbaik. Tunafahamiana? Kuna mmoja alikuja akahiji akawa anasema labbaik an Shuburuma labbaik, si ndio eh? Na kuitika kwa Shuburuma kwa ajili ya Shuburuma. Akaulizwa, huyu Shuburuma nani? Akasema huyu ni rafiki yangu. Akaulizwa, kwani wewe kushai kuhiji? Sema mimi sijahiji. Kama basi jihijie mwenyewe, alafu utamhijia nani? Shuburuma. Kwa hiyo anamtaja tu, lakini hajatia kusema nawaitu an Shuburuma labbaika an Shuburuma labbaik, kwamba nakuitika lakini kwa sababu ya nani? Shuburuma. Ndiyo kama ile kwamba hadha an fuqarai ummati, sio nawaitu alhajja an Shuburuma. Vitu tofauti hivyo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ile sio nia, ile sio nini? Nia ni nawaitu. Sawa? Ni nini? Ni nawaitu, manake nanuia. Ikiwa ni kuswali, nawaitu faradha salati al-isha, au sio? Kama ni sunna, nawaitu sun rak'ataini sunnata dhuhuri au sunnata al-asri, tupo eh? Lillahi ta'ala, au sio? Nawaitu, lazima kuna neno ni gani? Nawaitu. Hakuna. Tupo. Au ile aliyokwenda kwa mkewe Mtume sallama akauliza, jamani kuna chochote? Akaambiwa hakuna. Kwa sababu basi mimi nafunga leo. Tupo eh? Ile ni taarifa akatoa, sio hajasema hamna kitu, basi nawaitu sauma ghadi au sauma leo, ilikuwa ndio kushakucha kweli. Kwa ile sio nia shekhe. An-niyatu mahalluha fil qalbi wa talaffudhu biha, wanasema ghairu mashru'. Wallahu a'lam.
Bado nilikuwa na nyongeza kidogo kwenye
Wewe tuongeze tu, usinyongeza mbaya hiyo. Lete ripoti.
hii nini hii
Nadhiri.
nadhiri hii kwamba mzee kakuwekea nadhiri, sasa kaondoka, ile nadhiri hakuiondosha, na wewe uliwekewa nadhiri ukajua ile nadhiri kwamba nimewekewa nadhiri na mzee, lakini hakuiondosha. Sasa wewe wapaswa kuiondosha ile nadhiri au inakuwaje?
Si habari tumepita, ndo deni hilo.
Si kwake yeye
Ndo ile si ndio tumesoma hapa. Hadithi ilipita hapo. Mama yangu ameweka nadhiri, naweza kumlipia? Si aliuliza? Akaambiwa, waonaje wewe kama ungekuwa adaiwa huyo, si ungemlipia? Lile ni deni. Kama baba yako akuwekea wewe, akuwekee wewe, amwekee yoyote aliyomwekea, si kaweka.
kakuwekea wewe.
Na hiyo nadhiri iwe ni mutlak au muqayyad, iwe ni nadhiri ya moja kwa moja au kaifunga maana kwamba mimi nikipata mtoto nitafanya kitu, na mtoto ukapatikana. Ni nadhiri, ni deni. Kwa ni wajibu wa mawali wake wafanyeje? Waiondoshe.
Na nadhiri shekhe, mtu kama hajailipa nadhiri ya dhuru, ya dhuru itakusokota hiyo. Kuna baadhi yetu humu twasokotwa na maisha na matatizo kwa sababu ya nadhiri, aidha tumeziweka wenyewe au wameziweka nani? Wazee, hatujatekeleza. Kwa maana nadhiri yafaa kuweka, lakini si jambo zuri. Ndio maana Mtume sana akasema haiki nadhiri ila bakhili, haiki nadhiri ila bakhili. Kwa hiyo si vizuri kuweka nadhiri, kwa sababu mara nyingi unakuja kuta unadharau, hutekelezi, unapata shida. Bakhili ndio naika nadhiri. Kivipi? Kwamba mimi nikipata gari nitakaitikafu mwezi mzima. Maanake kumbe kukaitikafu wewe ni ibada ilikuwa ufanye, lakini unasema sifanyi kama sijapewa kitu fulani. Ndio maana yake. Sisi ubakhili huo. Nikiponyeshwa maradhi nitafunga mimi. Kufunga ni ibada, ulikuwa watakiwa ufunge tu, lakini ni sasa kwamba mie sifungi kama hujanitoa maradhi. Ndio maana yake inakuwa. Kwa hiyo inakuwa hii ni nadhiri inatoka kwa mtu bakhili. Si jambo zuri, wallahu a'lam. Ingawa si haramu zikiwekwa kwenye mambo ya halali, lakini nadhiri ikiwekwa kwenye jambo la haramu haifai kutekelezwa. Mwingine asema mimi timu yangu ikishinda navua nguo natembea uchi hapa mpaka Amani, na ikishinda avua nguo kweli. Na nadhiri imemmeka. Nadhiri ya kumwasi Allah haitakiwi kutekelezwa. Allahu a'lam. Bismillah.
Hiyo kuna mushkili muhimu
Na
hapo kwenye Lailatul Qadr.
kuna
Kwenye Lailatul Qadr tulikuwa tunapata baadhi ya kauli zinasema kwamba
usiku alizaliwa Mtume.
mwaka huu Lailatul Qadri imekuja mwezi 21, au unaweza kuambiwa mwaka huu Lailatul Qadri imekuja mwezi 23. Hii kesi inaonekana vipi? Ina tabia ya kubadilika badilika hii.
Ina tabia kubadilika. Si tumetajiwa masiku kibao yale jamani, Mambo inawezekana 21, inawezekana 25, inawezekana 23, 27, 29, si ndio? Tumeona kwamba kuna kauli hata ni kwenye Ramadhani tu, haijawezekana siku ya mwanzo pia ikatoka. Kwa hiyo inawezekana Allah mwezi huu au mwaka huu akaileta 21. Mwaka ujao si kwamba tukaongezwa tena siku zote miaka yote 21 21. Hizi sehemu zote ni katika sehemu zake za kutokeza. Kwa ina maana yatatokeza hapa au mwaka mwingine itatokeza pengine. Na ile kusema watu kwamba mwaka huu bwana ilitokea siku fulani, yawezekana ikawa kweli. Si tumeona kuna dalili, kwa sababu ziko dalili zinaonyesha kwamba kweli jana ilitoka. Moja tumeisoma hapa. Ubay bin Ka'b asema mimi najua. Asema ikitoka mimi najua, kwa sababu anasema miongoni mwa dalili zake siku ile asubuhi yake jua linatoka jeupe na linakuwa kama halina ile kuchoma, halina shia, haiko ile minyozi ya kuchoma sana kuwa kali. Ni katika dalili zake kwamba jana kulikuwa na amani sana jana, kwa hiyo mpaka jua lime. Kwa hiyo yawezekana mtu akaona dalili kama hizo akasema jana ilikuwa hilo, lawezekana tayari Wallahu a'lam.